Leo niko na wale wanaotajwa kwenye mahusiano. Wewe kama utajwi au haujawahi kutajwa, hebu kwa upande wangu tuwasikilize hawa ambao walishawahi kutajwa au huwa wanatajwa na watu zao. Nachotaka kujua ni nini kwamba wao watuambie siri ya mafanikio ni nini, maana kiwango cha kufikia kuwa anatajwa kuna vitu vina influence hicho kitu. Kwa hiyo tungependa kwenye komenti watuambie kwamba siri ya mafanikio yao kutajwa ni ipi, maana ukiangalia wale ambao hawatajwi na wanalia huwa wanasema kuwa kwamba kama ni kuzingatia anajitahidi anazingatia. So ikiwa pesa sio shida, ni nini sasa? Yani ni nini kwenye watu wengi? Maana kuja akawa nao wawili na kuendelea, mimi si kwamba wapo wengi, sio hao tu. Kwa hiyo kwenye hao wengi katolewa mmoja ndio katajwa, na ukiuliza kila mtu anasema anazingatia. So kama kuzingatia sio kigezo, siri ya hicho, siri iliyo hapo kati ni ipi? Yaani huwa mnatajwa kwa vigezo vipi? Hebu mtupe komenti tujue tu kwamba huwa nyinyi wewe kwa kuona, yani wewe unatajwa au wanaotajwa unakuwa na yani kipi kinatokea hadi anatajwa. Hicho tu nahitaji komenti kwa waliokwisha kutajwa, najua wapo. Kwa hiyo watupe komenti, watuambie ni ipi kipi wanazingatia hasa, yani mpaka kufika wakati mbele ya umati wa watu, mbele ya kamera na nini anatajwa. Ni jambo kubwa, usiichukulie hizi. So tupeni siri ya mafanikio.